Wakaazi waliokuwa na hamaki wa mtaa wa mabanda wa Slota huko Athi River, kaunti ya Machakos, wanataka kichinjio kilichoko karibu ambacho wanasema kinahatarisha afya zao kifungwe mara moja. Wanasema kichinjio hicho kiko katika hali ya kusikitisha huku wahudumu wake wakifanya kazi katika hali duni ya usafi. Kwingineko, vijana 1300 wasio na ajira wamesajiliwa kwenye mpango wa shirika la vijana wa huduma kwa taifa NYS katika eneo la Nyaribari Chache katika kaunti ya Kisii. Mkurugenzi wa shirika la NYS Zafania Makoha amesema kuwa mpango huo wa kuwapa vijana uwezo utawazoesha vijana hao kuweka akiba ya pesa na kuwawezesha kudumisha nidhamu na uzalendo. Kwingineko, wanafunzi 22 wa chuo kikuu cha Presbyterian University of East Africa wanaofanya shahada katika uuguzi wamepatiwa ufadhili wa masomo wa shilingi milioni 1.5. Chuo kikuu hicho kwa ushirikiano na hazina ya matibabu ya Benevolent kinapanga kuanzisha kozi za shahada za digrii ili kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu ya juu ya utabibu. Hatimaye, wakazi wa eneo la Ilbisil katika kaunti ya Kajiado wamepata burudani ya kukata na shoka kutoka kwa kituo cha redio cha Nosim FM ambacho ni kimoja kati ya vituo vya redio vinavyomilikiwa na shirika la utangazaji hapa nchini KBC. Watangazaji maarufu wa kituo hicho kinachopeperusha matangazo kwa lugha ya Kimasai walikita hema katika kanisa la Faith Evangelical ambapo waliandaa hafla ya burudani ya Kikristo. Hafla hiyo iliyopeperusha moja kwa moja kwenye kituo cha redio cha Nosim FM iliangazia wasanii mbalimbali wa hapa nchini na watoto pia wakapata fursa ya kuonyesha talanta zao. Kituo hicho kimewapa mashabiki zawadi kochokocho zikiwemo tishati. Juni Karisa nikiripotia Darubini ya Channel 1.